Sehemu ya 5.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo mchungaji Mvero alikuwa amemuingiza Miranda ndani ya nyumba yake na kulala naye katika chumba cha wageni, lakini asubuhi alipokuwa anatoka Miranda, mke wa mchungaji Mvero akawa amewaona na Miranda akawa amekimbia. Tuendelee. Licha ya tukio lile, mke wa mchungaji Mvero bado hakuwa na la kufanya zaidi ya kutokwa na machozi pekee. Mchungaji Mvero akamrudisha mke wake chumbani, kisha akarudi sebleni na kumpigia simu Miranda. Alijua lazima Miranda atakuwa amechanganyikiwa sana. Akampigia simu Miranda, lakini Miranda hakupokea, ikaita mpaka ikakata bila kupokelewa. Ilipotimia majira saa 12 jioni, mara baada ya kuona kuwa simu ya Miranda ilikuwa bado haipokelewi, mchungaji Mvero akaamua kumfuata Miranda nyumbani kwao, wakati huu akitumia bajaji ili kuficha utambulisho wake. Na pia katika wakati huu alikuwa na ujasiri wa kufika nyumbani kwa kina Miranda, sababu alijua fika kuwa Mzee Ndiro baba yake na Miranda alikuwa amesafiri kwa muda kidogo. Mchungaji Mvero akaelekea moja kwa moja nyumbani kwa kina Miranda, huku mvua ilikuwa ikinyesha sana. Alifika akiwa ndani ya bajaji, akashuka na kwenda kugonga mlango wa kina Miranda, huku mvua ikiendelea kumnyea sana. Kama ilivyo kawaida kwa misimu ya mwishoni mwa mwaka, majira haya sehemu nyingi za nchi ya Tanzania hupata mvua ya kutosha. Alipokuwa anagonga haikupita muda mrefu sana, Miranda akaja kufungua mlango huku akionekana kuwa mwenye usingizi sana. Ilikuwa ni ishara tosha kuwa alikuwa ametoka usingizini Miranda. Alipomuona mchungaji Mvero, Miranda akashtuka sana na kumuuliza, "Kwa nini umekuja hapa? Watu wakikuona huoni kuwa ni hatari hii?" Aliuliza kwa sauti ya kuduaa kidogo. Mchungaji Mvero akamwambia, "Nikaribishe ndani kwanza bwana, huoni kuwa naloa?" Miranda akafungua zaidi mlango na kumwachia nafasi ya kupita mchungaji Mvero, ambaye akawa akijifuta maji huku akitazama huku na huko katika nyumba ya kina Miranda iliyokuwa kuukuu sana, huku baadhi ya sehemu zilikuwa zikivuja kidogo, na katika sehemu moja Miranda alikuwa amekinga dishi katika sehemu ambayo ilikuwa ikivuja zaidi. Mchungaji Mvero akamwambia Miranda, "Nipe hata kanga nijifute maji basi." Miranda akaingia chumbani kwake na kuchukua kanga. Alipoingia akaelekea moja kwa moja katika sehemu ambayo ina begi lake la nguo na kutoa kanga moja ilikuwa mpya kabisa. Lakini alipokuwa anageuka akakutana uso moja kwa moja na mchungaji Mvero ambaye alikuwa ameingia pia. Miranda akashtuka na kumuuliza mchungaji Mvero, "Unataka nini? Kwa nini umeingia huku?" Mchungaji Mvero akajibu kuwa, "Nimeona nisikae peke yangu pale, tukae wote hapa. Naona sasa wewe unataka kunisababishia matatizo mimi. Naomba utoke haraka sana. Toka hapa ndani. Ondoka." Miranda kaongea akiwa amekasirika sana na kuirudisha kanga yake tena katika begi. "Nimekuambia ondoka, unataka kunisababishia matatizo wewe. Wewe ni mchungaji, mfano baba akaingia hapa, nitamwambia nini mimi? Heshima yako utakuwa umeiweka wapi? Mbona utumie akili?" Mchungaji Mvero ambaye alikuwa ameanza kuduaa kwa maneno ya Miranda akamwambia Miranda, "Amna bwana, naomba usipaniki." Miranda alikuwa amekasirika sana. "Naomba tu nikwambie kitu, utoke. Usipotoka napiga kelele, watu waje wakushuhudie humu, uone kama picha itapendeza hii. Sasa Miranda, nitaenda wapi na mvua hii?" Mchungaji Mvero akaongea kwa sauti ya chini kidogo yenye kuashiria kuwa alihitaji sana huruma ya Miranda. "Aya, naomba utoke ukakae pale sebuleni, uondoke hapa." Miranda akaongea, kisha mchungaji Mvero akatoka na kwenda kukaa sebuleni akiwa amepoa sana.
Wakati huu hakupenda Miranda kumwonyesha hali ile, lakini ni binti ambaye alikuwa amekwisha kumpenda sana licha kuwa ni binti mdogo mno. Mara baada ya muda kidogo, Miranda karudi tena akiwa na kanga na kumpa mchungaji Mvero, ambaye akajifuta na kukaa akiwa amejikunja sana kutokana na baridi. Alikuwa akitetemeka sana kiasi hata cha Miranda kuanza kumwonea huruma. Mpaka ikafika wakati mchungaji Mvero akawa amepitiwa na usingizi. Miranda alikuwa akimtazama kwa muda mrefu sana, kisha akamwambia, nenda ukapumzike huko chumbani, baada ya muda kidogo naomba uondoke, mvua ikipungua tu nitakuamsha uondoke. Basi wakatoka na kuelekea chumbani ambako mchungaji Mvero akalala kitandani na kupitiwa na usingizi kabisa, akawa amelala fofofo kabisa, huku Miranda akiwa amejilaza pembeni yake katika godoro dogo sana, kafuti 2.5 hivi kwa 6, na baadaye wote wakawa wamepitiwa na usingizi. Mpaka inatimia majira saa 9 usiku walikuwa bado wamelala. Na wa kwanza kushtuka alikuwa ni mchungaji Mvero, ambaye mara baada ya kushtuka akatazama saa kwenye simu yake na kujisemea, Mungu wangu, nimeisha haribu hapa saa 9. Ah. Mchungaji Mvero akamtazama Miranda ambaye alikuwa pembeni akiwa amelala fofofo pia, huku pembeni yake kukiwa na simu ambayo alinunuliwa na mchungaji Mvero mwenyewe. Mvero akaichukua simu ya Miranda na kuitazama, kisha akaibonyeza batani ya pembeni ili kuwasha kioo. Ilipowaka akagundua kuwa ilikuwa na loki. Akamtazama Miranda na kupima utulivu wake, akagundua kuwa alikuwa amelala fofofo mno. Alichokifanya mchungaji Mvero, akaisogeza simu ya Miranda na kuigusisha katika kidole. Haraka roki ikawa imetoka. Mchungaji Mvero akaelekea moja kwa moja katika uwanja wa picha na kukutana na picha nyingi sana za Miranda akiwa amepiga na marafiki zake na zingine akiwa yeye peke yake. Mchungaji Mvero akatoka na kuelekea katika uwanja wa meseji. Huku ndiko alikopigwa na bumbwazi, akajikuta akipokea maumivu makali sana. Kulikuwa na meseji nyingi sana za Miranda akichati na mtu ambaye alikuwa ameseviwa kwa jina la Ismail, lakini zilikuwa ni meseji ambazo hazikuacha shaka kuwa walikuwa kwenye mapenzi mazito tena, ikionyesha kuwa mara kadhaa pia Miranda amekuwa akimtumia hela huyo mwanaume. Hili likamuuma sana mchungaji Mvero, akajiuliza haraka, ina maana mimi natuma hela kwa Miranda naye anamtumia mwanaume mwingine? Mchungaji Mvero akaichukua namba ya Ismail na kuirudisha simu yake pale pale kitandani, kisha akamwamsha Miranda ambaye naye akakurupuka sana na kumuuliza mchungaji Mvero, saa ngapi kwani saa hizi? Akauliza huku akishika simu yake na kutazama muda. Mchungaji Mvero hakujibu lolote lile, sababu alikuwa na hasira. Miranda akashtuka kuwa ilikuwa ni saa 9 usiku. Saa 9? Mbona bado hujaondoka? Ungeondoka bwana, utanisababishia matatizo mimi. Halafu isitoshe mke wako atakuwa na wasiwasi kule, na kwa lililotokea asubuhi ya leo huenda atajua kabisa kuwa upo kwangu. Mchungaji Mvero akamtazama Miranda bila kujibu lolote lile mpaka Miranda alipoongeza tena neno. Hapa ndipo mchungaji Mvero akaamua kujibu, naenda, lakini kabla ya kuondoka kwanza ningependa kujua Ismail mzima? Miranda akashtuka na kumuuliza, Ismail gani tena? Mchungaji Mvero akatabasamu na kumwambia Miranda, hebu achana naye huyo kijana basi, sababu nitamsababishia matatizo makubwa sana. Miranda, kama utaendelea kuwa naye kwenye mahusiano, sio muda sana atapitia kwenye wakati mgumu sana huyu Ismail. Mchungaji Mvero akamaliza na kuongea huku akitoka akibamiza mlango, lakini akafika nje na kujiuliza atafika vipi nyumbani kwake ndani ya usiku ule, kwani haikuwa rahisi sana kupata bajaji wala bodaboda hata taksi kwa muda ule.
Haraka akarudi ndani na kumkuta Miranda akiwa amekaa pale pale, akiwa anaonekana mtu ambaye alikuwa akitafakari jambo. Wakakaa wakiwa hawazungumzi lolote lile mpaka ilipotimia majira saa 12 kasoro. Miranda alikuwa na hofu kidogo, akamwambia mchungaji Mvero, naomba tu uondoke, usije kunisababishia matatizo. Wakakuona kuwa unatoka humu na wakajua kuwa ulilala humu. Kwa umri wako pamoja na nafasi yako pia katika jamii haitajenga picha nzuri, naomba uondoke. Mchungaji Mvero hakuzungumza kitu kwa kuwa kulikuwa kumeanza kupambazuka. Mara baada ya kutembea kwa dakika kadhaa, akawa amepata bodaboda iliyompeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Mke wa mchungaji Mvero mara baada ya mchungaji Mvero kuingia ndani, kutokana na hali yake ya kupooza, hakuwa na uwezo wa kuongea jambo, licha kuwa matukio ya mpaka mumewe kuleta mwanamke ndani, tena mtoto mdogo kama Miranda, hata kufikia hatua ya kuanza kurudi nyumbani asubuhi, hili likamuumiza sana. Alipoingia mchungaji Mvero akaishia kutokwa na machozi. Mchungaji Mvero alipomwona mke wake akiwa analia, akaongea kwa sauti ya juu kidogo. Ilibidi nikeshe kanisani niombee familia yangu, jambo ambalo mke wake alijua kuwa ni upuzi tu. Kesho yake mchungaji Mvero akaelekea katika ofisi yake iliyopo eneo la kanisa, ikiwa ni majira ya saa 9 jioni. Akiwa hapo alikuwa akitafakari mambo kadhaa, akawaza juu ya zile message ambazo aliziona kupitia simu ya Miranda. Mchungaji Mvero akachukua simu yake na kumpigia Ismail kupitia namba aliyokuwa ameichukua katika simu ya Miranda. Haraka simu ya Ismail ikawa imepokelewa. Halo kijana, unaongea na mchungaji Mvero, sijui unapatikana wapi Ismail? Nina jambo muhimu sana kwa ajili yako. Kutokana na umaarufu wa mchungaji Mvero, haikuwa tabu sana kwa Ismail kuweza kumtambua licha ya kushtuka kidogo kupigiwa simu na mchungaji Mvero. Licha ya kushtuka kidogo kupigiwa simu na mchungaji Mvero, yalikuwa ni maajabu kiasi kwake, na ikawa kama bahati sana. Ismail alikuwa akiishi maeneo karibu kabisa na kanisa, umbali kama wa kilomita 1 na sehemu hivi pekee kutoka sehemu ambayo alikuwa akiishi Ismail. Kama upo hapo kanisani, naomba kuja mchungaji. Ndani ya dakika kadhaa akawa amefika Ismail na kukaribishwa ofisini kwa mchungaji Mvero. Mara baada ya salamu, mchungaji Mvero akamuuliza, unafanya shughuli gani kijana? Ismail akajitambulisha kuwa yeye ni dereva bodaboda. Hapa mchungaji Mvero akatabasamu, lakini moyoni akajisemea, Miranda bwana, mpaka madereva bodaboda. Anyway, nataka kukusaidia, ikiwezekana uwe dereva wangu, nitakulipa vizuri, sababu nahitaji dereva kwa wakati huu, si una uwezo wa kuendesha gari? Mchungaji Mvero akamuuliza Ismail ambaye akajibu ndiyo naweza. Mchungaji Mvero akamwambia safi sana, lakini una leseni? Ismail akajibu kuwa anayo pia. Safi sana. Tunaweza ongozana, labda nikapafahamu sehemu ambapo unaishi, ni kwa ajili ya kujihakikishia uaminifu zaidi. Licha kuwa mimi ni mchungaji, lakini haina maana kuwa naitakiwa kumwamini kila mtu, bado natakiwa kuwa makini. Mchungaji Mvero akamuuliza Ismail ambaye hakuwa na iana, akajibu sawa. Jambo ambalo Ismail alikuwa halijui ni kuwa mchungaji Mvero alikuwa na jambo zito moyoni. Mkakati wake haukuwa kumpa kazi kama yeye alivyodhani. Mchungaji Mvero alikuwa ameanza kufikiria namna ya kumwadhibu vikali Ismail kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Miranda. Wakatoka pamoja mchungaji Mvero pamoja na Ismail wakitumia pikipiki ya Ismail, huku mchungaji Mvero akiwa ameiacha gari yake pale pale kanisani. Wakatoka na kufika nyumbani kwa Ismail. Kilikuwa ni chumba kimoja kilichojengwa katika shamba dogo sana.
Kwa wenyeji wa vijijini, basi kijana anapofikisha umri fulani hupewa eneo ambalo anajenga kibanda chake. Walipofika wakashuka kwenye pikipiki, kisha Ismail akamkaribisha ndani ya geto lake mchungaji Mvero. Alikuwa akiishi maisha ya dhiki mno. Ismail aliishi maisha ya dhiki mno. Aliishi maisha ya dhiki sana. Chumbani kwake yakiwa yamepangwa matofali chini na kutengeneza mraba kama kitanda, kisha juu kuliwekwa kagodoro kiasi cha unene unaweza dhani ni kiganja cha mtu. Akamkaribisha mchungaji Mvero katika kiti kidogo kilichokuwa pembeni ya kitanda chake cha matofali. Mchungaji Mvero akataka kuhoji. Mchungaji Mvero akakaa na kuhoji, wazazi wako wanaishi wapi? Hapa Ismail akakaa kidogo kimya na kujibu, walikwisha kufariki mzee wangu. Walifariki nikiwa bado mdogo sana. Sasa nikawa nimelelewa kwenye kituo cha kulea yatima kilichopo kule bondeni kwa wazungu kule. Baadaye nikaona sio mbaya nianze kujipanga kimaisha licha ya ugumu hapa na pale, lakini nashukuru Mungu. Ilikuwa ni stori fupi lakini iliyomgusa mno mchungaji Mvero. Usijali, mimi nitakusaidia, nitakusaidia tu. Muda huu wakiwa bado anaongea na kujadili mambo kadhaa, ndiyo muda pia Miranda naye akawa akiingia tena bila hodi. Alipofika akapitiliza moja kwa moja mpaka ndani na kushtuka kumuona mchungaji Mvero akiwa pale ndani. Miranda akatamani arudi ageuke ili atoke haraka, lakini Ismail akamwambia Miranda, njoo usiwe na wasiwasi bwana. Miranda mwili wake wote ukamwishia nguvu, huku mchungaji Mvero akiwa anawatazama wote huku akitabasamu. Ismail akasogea pale Miranda alipokuwepo na kumshika begani huku akimsihi Miranda atulie. Ismail alikuwa hajui lile ambalo lilikuwa likiendelea. Hakujua kuwa Miranda alikuwa na mahusiano na mchungaji Mvero. Ismail alipomsogelea Miranda akamshika begani huku akimwambia, usiwe na wasiwasi, mchungaji yupo tu hapa, anahitaji kunisaidia na sio mbaya sana, huenda akajua atakuwa tuna mipango ya kuwa pamoja pia ya kuishi pamoja. Ismail alikuwa akiongea kwa sauti ya chini sana, lakini alipomshika Miranda, Miranda akamsukuma Ismail, Ismail ambaye akaenda kudondoka na kujibamiza kichwa katika kona ya kitanda chake kilichokuwa kimepangwa matofali. Hapa ndipo Miranda akashtuka na kumtazama Ismail ambaye alipiga kelele mara moja na kuanza kuugulia maumivu makali sana, huku damu nyingi ikiendelea kuchuruzika barabara. Miranda akawa amechanganyikiwa sana, akakimbia na kwenda kumshika Ismail huku akiongea, samani, sijakusudia kukuumiza. Mchungaji Mvero bado alikuwa amekaa pale pale akiwatazama huku akitabasamu tu. Miranda akaendelea kulia huku akiomba msaada, wakati huu kwa mchungaji Mvero, naomba tumpeleke hospitali tafadhali. Mchungaji Mvero akainuka pale alipokuwa amekaa na kumvuta Miranda kwa nyuma. Alimvuta kwa nguvu kiasi cha Miranda kurudi nyuma, huku akimwambia, acha, usiendelee kumshika huyu, utapata kesi ya mauaji, utaishia jela wewe. Mchungaji Mvero akaongea na kumpita Miranda, kisha akaelekea katika sehemu ambayo Ismail alikuwa ameanguka. Akachukua kipande kimoja cha tofali na kumgeuza Ismail, kisha akampiga nacho kwa nguvu pale pale ambapo Ismail alikuwa ameangukia kabla. Mchungaji Mvero alikuwa amekusudia kumuua kabisa Ismail. Alikuwa amekusudia kumuua kabisa Ismail. Alipompiga nacho kile kipande Ismail, mchungaji Mvero akageuka na kumtazama Miranda ambaye alikuwa na hofu sana. Mchungaji Mvero akamsogelea Miranda pale alipokuwa amesimama na kumshika mkono, kisha akamwambia tuondoke. Lakini Miranda hakuwa tayari kabisa kuondoka na kumwacha pale Ismail, na hasa kwa yale ambayo alimeyashuhudia yakawa yamempa hofu zaidi.
Itaendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi.